Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kwa marafiki zangu, watu wote wanaonifuatilia, ndugu jamaa na marafiki, kwamba mara baada ya ndugu Raphael Ongangi ambaye zamani alikuwa msaidizi wangu kutekwa majuzi na mpaka sasa bado hajaonekana. Kuanzia leo imeonekana kwamba watu waliomteka wameweza kumlazimisha kuweza kupata kuingia kwenye akaunti zangu za social media, hasa akaunti ya Twitter ambayo sasa hivi ndio inatumika. Napenda kutoa taarifa kwamba akaunti hiyo inatumika, si mimi ninayotumia hiyo akaunti, ni akaunti sasa hivi inatumika na watu ambao wamemteka Raphael. Na pili, mimi akaunti yangu mara ya mwisho nimetumia akaunti yangu ya Twitter ilikuwa ni siku nimekamatwa na polisi kule Zanzibar kabla sijasafiri kwenda Mombasa, na toka hapo sijatumia kabisa akaunti yangu ya Twitter. Kwa naomba kutoa taarifa kwa watu wote wanaonifuatilia na watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia akaunti zangu na kadhalika, wafahamu kwamba situmii akaunti hiyo ambayo inatumika, imekuwa ikitweet kuanzia leo asubuhi na mpaka sasa inaendelea kutweet. Na naomba watu wote ambao wanafuatilia Twitter na wana ujuzi wa kutoa taarifa Twitter account, tweets zote ambazo zinawekwa kwenye Twitter account yangu sasa hivi na tweet zote ambazo au Facebook post au Instagram post zinazowekwa zimekuwa compromised kwa sababu account yangu imedukuliwa, nimedukuliwa na watu ambao wamemteka Raphael. Kwa hiyo naomba sana watu wote wafahamu, kwanza wadharau hicho ambacho kinaandikwa, lakini pili tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba Twitter wana suspend account yangu kwa muda mpaka hapo tatizo hili litakapokuwa limekamilika. Nawapa pole sana kwa usumbufu wote ambao utakaokuwa umetokea.
Wawili machachari kutokea Chama cha Mapinduzi CCM. Hapa ninamtaja Nape Moses Nnauye wa jimbo la Mtama, kadhalika mbunge Hussein Bashe wa pale Nzega mjini. Wameonyesha kukasirishwa na taarifa inayodaiwa ya uongo iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter wa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, vilevile kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, ikieleza kwamba wabunge hao wawili wa CCM ukichanganya na mwenzao January Makamba wanakaribishwa pale chama cha ACT Wazalendo. Lakini kibaya zaidi, taarifa hiyo imechapishwa kwenye mtandao huo wa Twitter wa Zitto Zuberi Kabwe. Lakini Zitto Zuberi Kabwe na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wanadai kwamba ujumbe huo haujatoka kwa Zitto Kabwe mwenyewe, lakini ni watu waliodukua akaunti yake hiyo ya Twitter na ndio ambao wanasambaza taarifa hiyo ya kizushi na ya uongo. Tangu mapema asubuhi na hata mchana wa Alhamis ya Juni 27 kulianza kusambaa taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikichapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter wa Zitto Zuberi Kabwe, na baadaye taarifa hizo zilikuja zikakanushwa na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Sasa moja kati ya ujumbe huu ambao ulikuwa ukisambaa ni huu ambao uliandikwa kwenye akaunti ya Twitter ya Zitto ikieleza ukisomeka kwamba nawakaribisha pia Hussein Bashe na Nape na Nnauye Nape ambao tayari wameshachukua kadi za wanachama ACT Wazalendo na wanachosubiri ni kuvunjwa tu kwa bunge, na bila kumsahau mdogo wangu J Makamba, kwa maana January Makamba. Hakika ACT Wazalendo itatikisa Chadema ambayo inatamba kuwa chama kikuu cha upinzani. Narudia, na wakaribisha pia Hussein Bashe na Nape Nnauye ambao tayari wameshachukua kadi za wanachama ACT Wazalendo na wanachosubiri ni kuvunjwa tu kwa bunge, na bila kumsahau mdogo wangu J Makamba. Hakika ACT Wazalendo itatikisa Chadema ambayo inatamba kuwa chama kikuu cha upinzani. Kwa hivyo ujumbe huu uliotaja wabunge hao watatu wa CCM ndio ambao umewaibua wabunge wawili Hussein Bashe na Nape Nnauye kutaka kufafanua ukweli wa mambo ulivyo. Tutaanza na tweet ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Yeye ana tweet: Nimeona twiti zinazodaiwa kuwa za ndugu Zitto zikinitaja na anaweka kwenye mabano kakanusha sio zake. Kilichonishangaza ni uwezo mdogo wa kufikiri wa wadukuaji. Mnanyimwa usingizi na nini? Anahoji. Hamwezi kuendelea na maisha msiponitaja ka Nape. Nimeona tweet zinazodaiwa kuwa za ndugu Zitto zikinitaja, kakanusha sio zake, kwa maana Zitto Kabwe amekanusha sio za kwake. Kilichonishangaza ni uwezo mdogo wa kufikiri wa wadukuaji. Mnanyimwa usingizi na nini? Hamwezi kuendelea na maisha msiponitaja ka. Alafu akaweka picha hiyo hapo ya yeye akiwa na Zitto Kabwe pamoja na January Makamba. Mwingine yeye anaonekana pia kusikitishwa na tweet hiyo ambayo nimekusomea. Ni Hussein Bashe, mbunge wa pale Nzega mjini kupitia CCM, miongoni mwa wabunge wachachari, machachari sana. Zitto Kabwe, Hussein Bashe wamekuwa machachari sana kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Na wanapochangia hoja hata pale bungeni au kwenye maeneo mengine, basi station yao inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine wamekuwa wakiingia ndani sana kihoja. Sasa nakusomea anachoandika Hussein Bashe. Anasema, wanaofahamu siasa za Tanzania na vyama na za vyama na wanaonifahamu vizuri misimamo ama maamuzi yangu ya kisiasa, huwa sifanyi kwa njia za kificho ama za kichimvi. Siku nikiamua kuondoka CCM nitaondoka hadharani, sintasubiri njia ya kificho ama za kichimvi kama hizo mnazoota. Naandika Hussein Bashe, wanaofahamu siasa za Tanzania na za vyama na wanaonifahamu vizuri misimamo ama maamuzi yangu ya kisiasa, huwa sifanyi kwa njia za kificho ama za kichimvi. Siku nikiamua kuondoka CCM nitaondoka hadharani, sintasubiri njia za kificho ama za kichimvi kama hizi mnazoota. Huyo ni Hussein Bashe sasa anajibu ile tweet inayodaiwa kwamba haikutoka kwa Zitto bali ni wadukuzi, iliyosema kwamba nawakaribisha pia Hussein Bashe na Nape Nnauye ambao tayari wameshachukua kadi za wanachama ACT Wazalendo na wanachosubiri ni kuvunjwa tu kwa bunge, na bila kumsahau mdogo wangu J Makamba. Hakika ACT Wazalendo itatikisa Chadema ambayo inatamba kuwa chama kikuu cha upinzani. Sasa bwana, sijui Hussein Bashe kaonaje, akaona ngoja aongeze tweet ya pili, afu iko na ya tatu. Tuanze na ya pili. Kuna nyakati nchi lazima ipitie hatua kama hii kujifunza kama taifa madhara ya kuwapa nafasi wapumbavu, ili siku ingine wenye madaraka wasirudie kuwapa nguvu wapumbavu, ili mambo ya kipumbavu yasiwe sehemu ya jamii yetu. Na nimetumia neno wapumbavu na si wajinga katika uzito wake. Kuna nyakati nchi lazima ipitie hatua kama hii kujifunza kama taifa madhara ya kuwapa nafasi wapumbavu, ili siku ingine yenye madaraka wasirudie siku ingine wenye madaraka wasirudie kuwapa nguvu wapumbavu, ili mambo ya kipumbavu yasiwe sehemu ya jamii yetu. Na nimetumia neno wapumbavu na si wajinga katika uzito wake. Alafu chini akaweka ile taarifa ambayo inadaiwa imechapishwa, sio inadaiwa, imechapishwa kwenye mtandao wa Twitter wa Zitto Zuberi Kabwe, lakini ACT Wazalendo na Zitto mwenyewe anasema sio yeye bali akaunti yake imedukuliwa. Hata mke wa Zitto nimeona pia anasema akaunti yake imedukuliwa, wamehaki kwa lugha ya wenzetu. Tunaendelea na tweet nyingine ya tatu ya Hussein Bashe. Anasema hili genge la kihuni ambalo linaongozwa na wahuni wachache, ipo siku nitawataja kwa majina, ila mpango wenu wa kutaka kunifanya nione CCM si chama sahihi kwa mimi kuwatumikia wananchi wa Nzega na Tanzania hautafanikiwa. CCM bado nipo sana. Shindaneni na mimi kwa hoja na si vioja. Hussein Bashe kaonekana kama imemchukiza sana hii. Anasema hili genge la kihuni ambalo linaongozwa na wahuni wachache, ipo siku nitawataja kwa majina, ila mpango wenu wa kutaka kunifanya nione CCM si chama sahihi kwa mimi kuwatumikia wananchi wa Nzega na Tanzania hautafanikiwa. Tena kaandika kwa herufi kubwa, CCM bado nipo sana, shindaneni na mimi kwa hoja na si kwa vihoja. Na chini alikuwa anajibu hiyo taarifa sasa ambayo inasema nawakaribisha pia Hussein Bashe na Nape Nnauye bla bla kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Msingi wa haya yote ni nini? Mapema Alhamis ya Juni 27 kulianza kusambaa taarifa zinazodai kwamba Zitto Zuberi Kabwe mtandao wake wa kijamii wa Twitter umehakiwa na watu wasiojulikana, kwa hivyo wana tweet kadha wa kadha, ikiwamo hii ambazo zinawataja watu fulani, lakini nyingine hazijatoka kwa Zitto mwenyewe. Na ACT Wazalendo wenyewe wamesema kwamba taarifa hiyo sio ya Zitto Kabwe na yani hichi kinachochapishwa kwenye huo mtandao sio cha Zitto Kabwe, na wao wanaendelea kukifuatilia ili kuwapa mrejesho. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.